Matukio kila mara yanatokea. Jana imetokea tena, kupigwa watu kijiji cha jirani cha Malaka tuliopakana nao wamepigwa, na wa kwetu hapa wamepigwa, wengine wanaugua, mtu na mke wake, na kuna mvulana mmoja kapigwa tena kijiji hiko cha chini hapo Kiondo nirudia. Taarifa hizi serikali ya kata inafahamu.
Sisi kwetu hapa Kiondo hatuna wafugaji, hiyo wapo wavamizi. Ya ndani hapa ya uvamizi, tukitoa utaratibu ule kwamba serikali ya kijiji au ya kata itusaidie kupitia hizi kero za wafugaji, kwetu haitupi tija yoyote, hatusikilizwi wala hatuthaminiwi. Kwa hiyo huenda wale kwenye kata wanafahamika, sio kwenye vijiji kwetu kama hivi Kiondo.
Changamoto ambayo iko hapa ni hiyo kama ambavyo wanavyosema kamati ni ya mifugo. Wanakutana na changamoto na nilipokea kesi kama mbili za mifugo, na kwa kazi yangu huwa nazipokea, baada ya hapo huwa nafikisha kituoni kwa ajili ya upelelezi zaidi. Lakini natuza kwamba sawa, mtakuta mfugaji baadhi ambao sio waelewa, mnaambia kwamba sisi kijiji chetu kimetengwa katika matumizi, lakini wanakuwa sio waelewa, wanaanza nini kushambulia. Na vile vile jinsi ya kwamba jamii kwamba wanakuwa yani hawana huruma, hawaangalii hata kiongozi mwingine anaweza kwa kushambulia.
Sisi tumeshasema katika wilaya yetu hatutaki mapigano yatokee. Na nataka niwaambie hata tukio mlioliona Maharaka ni kwa sababu ya elimu tuliyoitoa. Vinginevyo wakulima na wao wangekuwa wamejipanga kwenda kufanya nini? Kupigana. Lakini wakulima walichokifanya ni kukimbilia katika vyombo vya dola. Na ndio maana mimi nimeenda asubuhi, lakini OCD alienda usiku pale. Na within hata masaa 24 hayajatimia anayeshukiwa kuwa mhalifu amekamatwa. Mkakati kwanza ambao tunautaka ni kuwaelimisha wananchi wetu waone kwamba hizi shughuli zote ni shughuli za kiuchumi na mtu yeyote ana nafasi ya kufanya.